Hii Turkana County ni county yenye iko na resources ama iko na mali nyingi, lakini kwa sababu hatujakuwa na mpango sawasawa, hatujaweza kutumia hiyo rasilimali kusaidia watu wa Turkana na watu wa Kenya. Mimi nataka niwahakikishie nikisimama hapa, vile tulikubaliana na nyinyi, tunataka kumaliza janga la njaa kwa njia ya kikamilifu, na tumeanza hiyo safari. Mimi nataka niwaulize wakulima ambao wako hapa Turkana, vile nawauliza wakulima wengine wote wa taifa letu la Kenya, ya kwamba serikali ya Kenya itawapatia mbegu, itawapatia mbolea kwa bei nafuu, ndio tuweze kuzalisha chakula, chakula ipatikane kwa bei nafuu. Mwaka huu tutatumia karibu shilingi bilioni 200 bilioni 12, sorry, ili kuhakikisha ya kwamba mbegu na mbolea inapatikana kwa bei nafuu. Mwaka uliopita wakulima wengi walinunua mbolea kwa karibu shilingi 6,000, 7,000. Tumesema mwaka huu tutapunguza hiyo gharama kutoka 6,000, 7,000 mpaka shilingi 3,500, tukielekeza 3,000, ndio wakulima wengi waweze kupata namna ya kuzalisha chakula, kwa sababu kuondoa njaa itamaanisha lazima tuwatumie wakulima wetu watuzalishie chakula ya kutosha, ndio tukiagiza kidogo kutoka nje tumezalisha ya kutosha katika taifa letu la Kenya. Mwaka huu tuko na upungufu ya karibu milioni 10 mifugo ya mahindi peke yake, milioni 10, na tunataka kuzalisha ya kutosha ili kuziba hiyo pengo ya ukosefu wa chakula ya kutosha katika taifa letu la Kenya na ifike hapa Turkana vile vile.